Wakaazi wa mji wa Narok wana hofu kutokana na visa vya mauaji huku ikidaiwa kuwa takriban watu 18 wameripotiwa kuuawa katika kipindi cha wiki 2. Wakazi wanataka usalama kuimarishwa na maafisa zaidi wa usalama kutumwa eneo hilo. Katika kisa cha hivi punde, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 48 alishambuliwa na genge la wahalifu na kupigwa hadi kufa. Aidha, wameitaka serikali kuwasajili wakazi kupitia kwa wazee wa nyumba kumi ili kuwatambua wahalifu. Wakazi wanapendekeza kafyu ili kuzuia mauaji zaidi.
Watu wanauawa kiholela holela hapa Narok, wanauawa wamama, vijana, wazee, na si kitu ambaye tunafurahia kabisa, kwa sababu tangu kuanze kuwa na shida hii watu zaidi ya 14 wameuawa hapa Narok.
Ile kitu naomba serikali, naomba tu watutolee justice kwa marehemu, kwa sababu alikuwa kijana mzuri sana.
Tunaomba county commissioner wetu tafadhali wa-apply maskari ikuje town hii kusudi operation ianzie mapema mapema kuanzia saa 2 na iwekwe ni kama curfew. Manake mambo ikiendelea namna hii na hii jamii ya kaunti hii tutakuwa na classes ambaye tutaweza kushindwa kudhibiti.
Ningeonelea msako ianzange mapema saa 1. Watu kama sisi watu wa bodaboda saa 2, kama ni wanaume wao wamefunga.